Zangu waandishi wa habari, wanachama na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali ambao mmefika mahali hapa, ndugu viongozi na Watanzania wenzetu wote mnaotusikiliza maeneo mbalimbali ya nchi yetu na duniani, napenda na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na niaba ya chama kutoa pole nyingi sana kwa Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na janga la ajali ya kuporomokewa na jengo kule Kariakoo ambalo limetokea siku 4 zilizopita na bado juhudi mbalimbali za uokoaji zikiendelea. Tunawaombea marehemu wote waliopatikana kwenye janga lile. Mungu awape pumziko la milele lililo salama, na wale majeruhi wote ambao wanaendelea kupata matibabu, madaktari wanatibu, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeponya. Tunaziombea familia zote zinazokabiliana na misiba hiyo pamoja na matibabu hayo. Mungu awape subira, waendelee kumtegemea, na tuwaombee wengine wote ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine na janga lile, pamoja na majanga mengine mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu binadamu. Basi Mwenyezi Mungu akawape afueni. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari mnaonisikiliza, tumefika hapa kwa sababu viongozi wetu wa serikali na chama kinachotawala wameamua kulibaka taifa hili kwenye masuala ya kidemokrasia. Yote yanayoendelea katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna lugha nyepesi zaidi ya kutumia kuliko ubakaji wa demokrasia ulio wazi, usio na chembe ya haya au aibu. Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, baada ya ubakaji wa mwaka 2019 na 2020 na ahadi ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali kwenye majukwaa ya wazi, kuanzia rais na viongozi wake wa chama chake, viongozi wa serikali yake, mawaziri wake, bado wanaweza kuwafanyia Watanzania ubakaji wa kiwango hiki. Kama vile sisi Watanzania wengine, kuna Watanzania wa madaraja mbalimbali, kwamba maelfu kwa maelfu ya wagombea wa vyama vya upinzani eti mpaka leo bado wana shida ya kujaza fomu. Wanaligawa taifa bila sababu zozote za msingi, labda kwa sababu wanafikiri wao wana kinga ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wanasahau kwamba kinga ya halisi inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Waangalie viongozi wetu hawa, waangalie wamama wale, wakaka wa baba, nchi nzima, watu kwa maelfu wanaumia roho zao. Wanasema sisi viongozi, viongozi tokeni semeni. Tunajiuliza viongozi tuseme nini? Labda kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya vyombo vya habari hata wa Tanzania. Labda nizungumzie historia kidogo, kwa sababu wale wa umri wetu tunaweza kukumbuka angalau chaguzi mbili tatu zilizopita. Mtakumbuka ubakaji rasmi wa demokrasia ulianza baada ya kuingia madarakani Rais JPM mwenda zake, akafanya makatazo haramu kabisa kabisa ya mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa katika taifa, akivunja katiba, akivunja sheria, akitumia vibaya madaraka aliyopewa na katiba yetu na wananchi hawa.
Ujenzi wa demokrasia, ndugu zangu wanahabari, sio jambo jepesi kama wengi wanavyofikiria. Kuiona Chadema imefika hapa ilikofika, imepitia mengi mazito, maumivu, jasho, damu, vifo, vifungo. Hii kazi hatuifanyi kama furaha, hii kazi tunaifanya kama adhabu. Hakuna yeyote hapa anayelipwa hawa watu hawa, wote hawa wanajitegemea. Wanalipigania taifa lao ili wewe mwandishi wa habari, ili Watanzania wengine wote tuwe na nchi salama ya kuishi. Hawa ni askari wa vita waliojitolea damu zao. Kwa hiyo hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa sana hadi kimefika kuweza kujiita ama nyie mkakiita chama kikuu cha upinzani. Kina mchanganyiko wa jasho jingi, mto wa jasho la watu. Kila mmoja amekijenga chama hiki kwa namna alivyoweza. Hata ninyi waandishi wa habari, na hakika wengi wenu wengi mna jasho kubwa katika chama hiki. Hata kwa kuandika taarifa zetu tu, hata kwa kuandika negative, bado mmekuwa na mchango katika kukijenga chama hiki. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi inafanywa na makundi yaliyo ndani ya chama na makundi yaliyo nje ya chama, ili kote kwa pamoja tukawe na taifa bora la kuishi. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha idadi hiyo ya wabunge kwa sababu ya jasho, damu, maumivu ambayo tumeyapitia wote, kila mmoja akiwa na mchango wake. Chama hiki kilifikisha uchaguzi ule madiwani 1104. Yaani wakati Magufuli anatoa katazo la kufanya kazi za kisiasa, tayari Chadema ilikuwa na madiwani 1104 nchi nzima. Tulikuwa na wenye viti wa mitaa 980 Tanzania nzima, sawa sawa na asilimia 25.4 ya mitaa yote ya Tanzania ilikuwa inaongozwa na Chadema, hasa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Moshi na maeneo mengine mengi mengi. Tulikuwa na wenye viti wa vijiji 1754 ambayo ni asilimia 18 ya vijiji vyetu vyote vya Tanzania vilikuwa vinaongozwa na Chadema. Haikuwa hatua ya kitoto, ilikuwa ni jasho na damu ya wanachadema. Tulikuwa na vitongoji tunavyoongoza 9145 nchi nzima. Tulikuwa tuna wajumbe wa serikali mchanganyiko kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanganyika, watu 18,527, na tulikuwa tuna wajumbe wanawake 10,471, tukiongoza halmashauri na majiji mbalimbali 24 katika nchi nzima. Katazo haramu likawekwa. Nataka nimesema nitoe hizi data, ndugu viongozi wenzangu, wanachama na hata waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, ili mtambue mnakiandikia ama mnakifollow chama hiki kwa njia sahihi. Kuanzia 2016 katazo la mikutano na shughuli za kisiasa la vyama vya siasa likafanyika haram kabisa, kinyume cha katiba, kinyume cha kanuni. Kwa miaka 7 chama hiki na vyama vingine vya siasa vya upinzani na hata taasisi za kiraia zilifanyiwa katazo haramu la kufanya shughuli halali za kikatiba. Katazo hili haramu limeondolewa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ndio Rais Samia alipotangaza Kuondoa katazo haramu batili walilokuwa wamewekea chama hiki. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati katazo hili limenyanyuliwa, limeondolewa, chama chetu kilikuwa kimeathirika sehemu kubwa sana, na nina hakika vyama vingine vingi vya upinzani navyo vimeathirika sana. Yawezekana, mimi sio msemaji wao, kuna baadhi ya vyama vilishindwa kabisa kujimudu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020, tumeingia mchezoni bila kufanya mazoezi. Haukufanyika uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Tukaanza tena mwaka 2021, 22, tumekuja kuanza shughuli rasmi za kisiasa baada ya hotuba ya Rais Ikulu na vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa nchi tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Sasa sisi kama viongozi tunakutana na changamoto kubwa. Chama kimeumizwa, wabunge wake wengine wamenyang'anywa, viongozi wake wengine wameuawa, wengine wako uhamishoni, watu wamechanganyikiwa, watu wameparagana. Tulianza kazi ya kukijenga upya chama hiki upya. Chadema ni chama makini ambacho hatukurupuki wala hatufukii ili mwanaharamu atufikie. Maana yake ni nini? Kama chama tulilazimika kuanza program za kukijenga chama kuanzia kwenye vitongoji. Kwa hiyo tangu vyama vimeruhusiwa kuanza kazi kwa muda wa miezi 22, wanawake na wanaume hawa, wapiganaji hawa na wengine wengi huko mikoani, wamepigana usiku na mchana kuirejesha heshima ya chama hiki. Na tulifanya yote haya tukijua mahali pa kwanza pa kuja kurejesha taifa kwenye utengamano ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo nafarijika kama mwenyekiti, japo kwa maumivu makubwa sana, tumeweza kusajili wanachama chama hiki kidijitali nchi nzima. Kuna maeneo hatujafika, ndio hiyo huwezi kuyakosa. Tumeweza kuwapata viongozi wetu kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye makata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda, na hatimaye tutahitimisha taifa. Ukiuliza viongozi hawa wote wanajua hii michakato tuliyopitia yote ni kukiandaa na kukipanga chama kwa ajili ya kuja kushiriki chaguzi za kiserikali, hasa katika mitaa, vijiji, vitongoji na mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Wajibu huu tunaofanya kama nilivyosema kwenye mazingira magumu sana, tukipitia changamoto nyingi sana. Lakini leo I can proudly say kama mwenyekiti, chama chetu kina viongozi katika mikoa yote ya Tanganyika ambao wamechaguliwa kupitia mikutano mikuu ya chama, sio kubambika. Kuna vyama vinasema vina viongozi wanachukua watu 10, 20 wanajikusanya, basi wewe mwenyekiti, wewe katibu. Sisi wanachaguliwa.
Sana baba, ongea, inauma baba, ongea baba, inauma, wanatuumiza
Pole mama, pole pole.
sana, inauma sana
Sasa haya ndugu zangu waandishi wa habari, naeleza kwenye historical perspective ili mujue how painful this process is. Watu wasije kafikiri hili jambo ni jambo jepesi tu linazuka. Miezi 22 usiku na mchana, viongozi hawalali, wanachama hawalali, wanapigana kukipanga chama kuanzia vitongoji. Vyama vingine vyote sivizungumzii, vitazungumza wenyewe, nao wanajua uzito wa jambo hili.
sana.
Kwa hiyo leo tunapozungumza chama kipo, ni kweli chama kimesukwa upya.
Na tuna viongozi kuanzia mitaani, vitongojini. Tunafika kwenye uchaguzi. Ikulu ya kwanza ya wananchi ni serikali yake ya mtaa ama serikali yake ya kijiji. Ndio mahali maisha yake yanakopangwa. Kwa watu ambao tunaamini katika demokrasi, ni haki ya msingi ya watu wanaohitaji kuipata katika maisha yao ya kila siku. Inawezekanaje viongozi wa chama kimoja na serikali yake wanapora haki za wale watu? Au na vitongoji, mmesikia hapa ndugu waandishi wa habari, viko vitongoji 63,886 nchi nzima, sio jambo dogo. Alafu nasikia anatoka kiongozi anasema wa CCM anajisifa, anasema hey, sisi wapinzani hawakuwa na wagombea, sisi tulikuwa tuna wagombea wote nchi nzima. Wewe una serikali yote, umejibebesha kwa laana wabunge wote, madiwani wote, halmashauri zote, una vijiji vyote, una vitongoji, viongozi wa vitongoji wote, una mapolisi yote, serikali yote na mashirika ya umma. Unakuja kumfunga mwenzio kamba asiweze kupigana. Wewe una unfair advantage, alafu unajigamba badala ya kuona aibu.
Mwambie baba asikie.
Yaani Chama cha Mapinduzi badala ya kuona aibu kupambana na vyama vya upinzani ambavyo havina fedha, havina vitendea kazi, havina magari, watu wanajitolea, wao wanalipwa kwa kodi zetu, bado wanaweza wakasimama eti wanajigamba wamepita kwa 100% wakati dunia nzima inawaona wakiungua watu wetu.
Amina baba, amina.
Haya mambo yanauzi.
Sana tu baba, sana.
Wanaolia ni wengi, na wengi wanalia wanasema, mwenyekiti, tujitoe kwenye uchaguzi huu.
Hapana.
Tulia. Wengine wanalia wanasema hapana, tupambane mpaka damu ya mwisho.
Sana, hiyo ndio.
Sisi kamati kuu yetu tulikaa kikao cha kamati kuu mjini Mtwara tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 2024, na likatoka azimio la kamati kuu ambalo tulilicommunicate kwa umma kwamba tushiriki uchaguzi huu pamoja na mapungufu yote, kwa sababu tumekipeleka chama hiki kwa zaidi ya miaka mitano, miaka minne, hakina mwenyekiti mmoja wa kitongoji, hakina mjumbe mmoja wa serikali, na chama cha siasa bila wawakilishi kwenye vyombo vya serikali kinakuwa irrelevant. Wananchi na matamanio yao. Ukienda Bunju kule Kawe, watu wanaokaa mtaa wa Bunju A sijui wanatamani wawe na mwenyekiti wao wa kusimamia maslahi yao na rasilimali zao katika eneo lao. Sasa sisi taifa tunaratibu tu jambo hili. Action ya jambo hili iko chini kwa wananchi wenyewe, kila mmoja kwa eneo lake mahalia. Tulijitahidi kwa kadiri tulivyoweza kuweka wagombea wengi maeneo yote, hatukuweza kufika 100%, lakini wastani kwa mitaa ya mjini kama jiji la Dar es Salaam tuliweza kusimamisha zaidi ya 94% ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya majimbo ya Dar es Salaam tulisimamisha 100% kama Kibamba. Hawa wahuni hao eti wanaweza kutuambia leo Chadema hawa viongozi wetu wa Kawe, si Kawe nyie? Kwamba eti Kawe ni mitaa minne tu, eti ndio ambao wameweza kupitisha wagombea wake. Wanaogopaje ushindani wa haki? Na wanaingua watu kihuni kabisa. Kimsikia waziri wa TAMISEMI, kamsikiliza viongozi wa kina Makala, kina ukimsikiliza Nchimbi, Mnaogopa ushindani na vyama ambavyo hata nyenzo havina, lakini vina nguvu ya Mungu. Bado tunasema tunataka watu wetu wote walioenguliwa warejeshwe kupigania. Mwaka 2019 tulijitoa katika uchaguzi ule baada ya kwamba zaidi ya asilimia 90 ya wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa. Tukaconsult, tukaamua tujitoe. Safari hii hatujitoi.
Hatujitoi. Hatujitoi.
Tutakwenda nao kimlalo mlalo mpaka tufike safari yetu.
Na mpaka kieleweke.
Rai yangu kwa viongozi na wanachama wa chama chetu maeneo yote waliopo, kila eneo lina mazingira tofauti. Matatizo yaliyoko Kilimanjaro ni tofauti na matatizo yaliyoko Mbeya, ni tofauti na matatizo yaliyoko Dodoma na mambo kama hayo. Lakini sisi katika kuandaa wagombea kwenye sehemu ya mijini tulikuwa tuna wastani wa asilimia kuanzia 75 kwenda mpaka 90 na kitu kwa upande wa mijini Tanzania nzima. Kuna maeneo obviously yalikuwa yako low zaidi, lakini yale maeneo makubwa ambayo ndio ngome za Chadema. Lakini tumeona uenguaji usiofuata kanuni, usioheshimu kanuni, usioheshimu uhuni. Kama ndugu zangu, sijui kama mnanielewa maana uhuni.
Tunakuelewa sana tu. Tunakuelewa sana.
Yaani unashindwa kuelewa watu wazima kabisa, wanawake nyumbani kwao, wanaume nyumbani kwao, wanaweza kwenda kufanya kazi za kihuni kwa kiwango kile. Na niwaambie kitu kinachowalinda. Alikuwa anazungumzia katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika hapa. Kuna kanuni ya 50 ambayo wameitunga wa watu. Unajua mtumishi wa umma mahali kokote anapofanya kazi ya umma anapaswa kusimama katika misingi ya kweli na haki. Hawa majamaa yametengeneza mpaka kanuni ya kuwalinda wale watumishi wanaobaka demokrasia. Kanuni ya 50. Sikilizeni maneno ya hii kanuni ya 50. Ndio msingi wa machafuko yote haya. Haya mimi nayaita machafuko. Sikilizeni kanuni inasemaje. Msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wajumbe wa kamati ya rufani au mtumishi yeyote wa umma aliyehusika na usimamizi wa uchaguzi hatawajibika kwa jinai au madai au kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu au kiutawala kwa jambo lolote alilolifanya au kuacha kufanya kwa nia njema wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya kanuni hii. Kwa hiyo hii mijitu hii ambayo imewaumiza wananchi kwa kiwango hiki, imekidhalilisha taifa, imeumiza maisha ya mama zetu, baba zetu, kaka zetu kule chini, kwamba ubatili wote huu unaofanyika unalindwa na kanuni ya 50. Hawawezi kuchukuliwa hatua yoyote, hawawezi kufukuzwa kazi, hawawezi kushtakiwa, wamelindwa na kanuni. Nchi gani? Hata kwenye nyumba zetu za ibada viongozi wetu wa kiroho wanafanya makosa, ni ubinadamu, na wana taratibu zao za ndani za kuchukuliana hatua pale kitu kimekosewa. Hata sisi wote ni binadamu, lakini hawa watu wanajipa umalaika kwamba wafanye ukatili wowote, wafanye jambo lolote, mradi tu walikuwa na nia njema. Kuna nia njema gani katika uchaguzi?
Hakuna, hakuna.
Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba hii ndio msingi na chimbuko la ubakaji wa demokrasia katika nchi yetu. Sasa niwape takwimu kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali tunavyovipata kutoka kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali ya nchi.
Najua chama chetu kina kanda 8 upande wa Tanganyika na kanda 2 upande wa Zanzibar, kanda ya Pemba na kanda ya Unguja. Katika vijiji 12,280 vya nchi nzima, wagombea wa chama waliobakizwa baada ya kuenguliwa na kunyang'anywa rufaa zao na vitu kama hivyo, tumebaki na wagombea 4,175 tu, ambao ni asilimia 34. Katika mitaa 4,265 tumeweza kubakishiwa wagombea 2,686 mpaka jana jioni. Inawezekana leo wameenguliwa wengine, maana tunasikia maeneo mbalimbali wanaendelea kuengua, ambao ni sawasawa na asilimia 63 ya wagombea wote wa mitaa Tanzania, Tanganyika nzima. Upande wa vitongoji 63,886, Chadema tumebakiziwa wenye viti wa vitongoji 14,000 tu 805, ambao ni sawasawa na asilimia 31. Kwa hiyo jumla tuna wagombea wastani wa wenye viti wa vitongoji, mitaa na vijiji asilimia 33.2, ambao ni sawasawa na theluthi moja ya wagombea wote. Pamoja na kwamba sio kazi ya kitoto kuwapata hawa kwa mazingira tulionayo, lakini viongozi wetu hawa na mashujaa wetu wengine wengi walioko vijijini huko ambao hawalipwi senti 5, lakini wameweza kuijenga demokrasia kwa gharama kubwa ya ajabu. Kwenye upande wa wagombea wa vitongoji, sio wale wajumbe wa mchanganyiko, wanaitwa wajumbe wa serikali mchanganyiko ama wajumbe wa wanawake, katika nafasi 252,154 zinazogombewa tumeweza kuwa na wagombea 90,991, sawa na asilimia 36. Kama wasingetuengua, wastani wa chama ambao tulikuwa tumeuweka sisi kama target, tuliweka target 2. Upande wa miji tulikuwa tumeweka target ya mitaa isipungue asilimia 85 on average. Tumeshushwa kutoka 85 ambayo ilikuwa ndoto yetu, tumeshushwa kibabe mpaka 63. Na hapo ni kwa mapambano kweli kweli, na wenyewe ni ndugu waandishi wa habari, na nyinyi ni mashahidi. Upande wa vijiji tulikuwa tumeweka wastani wa asilimia 60, tumeshushwa mpaka asilimia 34. Wastani wa vitongoji ambao ni 63,886, tulikuwa tumeweka wastani wa asilimia 50, tumeshushwa mpaka 31. Sasa napenda nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wote katika maeneo yote ambayo tayari wameshapata nafasi za kugombea wasiingie kwenye mtego uliotengenezwa na kanuni. Kuna kanuni nyingine ya kihuni inaitwa kanuni ya 20. Sikia jamaa, watu wa hila hila wanavyosema. Yaani kanuni ya 20 inasema mgombea anaweza kujitoa katika nafasi hiyo kwa kujaza fomu ya kujitoa na kuiwasilisha yeye mwenyewe ndani ya siku 4 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Yaani wewe tumekusponsor ukawe mgombea wetu, umekwenda kwa tiketi ya chama hiki, kwa kwenda umewanyima wengine nafasi, unafika kule unaambiwa eti ujitoe bila hata kukifahamisha chama chako wala chama hakistahili kujua. Akili matope hii. Tunawaomba wanachama wetu mahali kokote walipo wasiingie kwenye mtego huu. Wengine tunajua wameshaingia kwenye mtego huu. Wengine kuna maeneo wametekwa na kulazimishwa kusaini kwa dole gumba kwa nguvu kwamba wamejitoa katika uchaguzi. Mambo gani ya kihuni haya? Sasa ndugu zangu wanahabari, kama nilivyosema, uamuzi wa kuendelea, pamoja na kwamba ilikuwa ni azimio la kamati kuu yetu iliyokaa Mtwara tarehe 6 Machi, Kwamba tushiriki uchaguzi huu. Ni fursa vile vile kwetu sisi kukusanya ushahidi na takwimu za kila aina ambazo wataalamu wetu na wanasheria wetu wanaendelea kuzifanyia compilation. Sasa mwisho wa zoezi hili tutashauriana kama chama nini kifanyike. Maanake tunamaliza hatua hizi za uteuzi, tunaanza kampeni. Hatuamini kuna chochote cha miujiza kitatokea hapa. Lakini tumesema watu wetu wapambane mpaka dakika ya mwisho. Kwenye yale maeneo ambayo watu wetu wameenguliwa, wasirudi nyumbani wakaugulia, waendelee kupambana kuidai haki hiyo, na hata wakinyimwa haki hiyo waangalie njia ambayo wataitumia katika mazingira yao local situation yao, washauriane wenyewe wachukue hatua gani. Ni vigumu taifa kuambia fanyeni hivi, maana vitongoji viko 63,000, watu wameenguliwa. Viongozi wa Chadema msikae mnasubiri tu MBOWE aseme, MBOWE aseme, MBOWE aseme, makao makuu iseme. Huu uchaguzi ni maisha yenu, it's about your life. Kama it's about your life, take action. Msisubiri maelezo kutoka juu. Tumewapa maelekezo kwamba angalieni mazingira yenu ya dhuluma mliofanyiwa. Kama mnaridhika ni dhuluma ilifanyika na haki haitendeki, itafuteni haki hiyo wenyewe. Sisi kama chama tunasikitishwa sana na mahakama za nchi yetu linapokuja swala la demokrasia. Wanaharakati mbalimbali wamekwenda mahakamani kwa nia njema kujaribu kutumia kuzuia kupata zuio la mahakama TAMISEMI wasisimamie uchaguzi huu. Waliyaona haya mambo. Sasa hivi wako mahakama ya rufaa haijafanya maamuzi. Matokeo yake tunaona namna taifa linavyoumizwa. Laiti mahakama ingekuwa imeingilia kati kawasikiliza wale wanaharakati, haya mambo yote yasingetokea. Lakini mahakama zetu zina watu ajabu kweli kweli. Inapokuja swala la kukilinda Chama cha Mapinduzi, kinalindwa hata pale kinavyotenda dhambi za wazi kwa Watanzania wenzao. Tunaiomba mahakama ya rufani, hata kama uamuzi huo utakuja umechelewa, sio tu upige marufuku, upige zuio, usimamizi wowote usirudiwe tena kusimamiwa na TAMISEMI katika hatua yoyote, hata kama ni by election. Chaguzi hizi zikipita, najua kuna chaguzi nyingi tutakwenda mahakamani kuzipinga. Manake sheria kama ilivyo leo inazuia usiende mahakamani mpaka uchaguzi ufanyike. Mambo gani haya? Haki umeshanyimwa, imeshamwagwa huko, ndio naambiwa uende mahakamani. Mahakama zetu hizi za maelekezo. Mahakama hazipendi kuambiwa hivyo, lakini inabidi tuwaambie. Nawashukuru sana viongozi wa dini. For once wamesimama kulitetea taifa. Alafu waziri anakaa kwenye mkutano na waandishi wa habari anasema wamepewa, wameelekezwa vibaya. Yaani maaskofu wetu hawa hawana akili. Mashehe wetu hawa hawana akili. Wenye akili ni mawaziri wa CCM. Like serious? Hawa viongozi wetu wa kiroho si tu kwamba wana uelewa wa kiroho, lakini wana elimu za kuwatosha. Viongozi wa serikali kusema wamepotoshwa wakati mambo yanaonekana obvious. Kwa sababu ubakaji wa uchaguzi huu umekwenda hatua kwa hatua. Mtu yote mwenye akili timamu anaona kinachofanyika. Tangu uandikishaji, ubatili, orodha ya wapiga kura ibandikwe, watu wachukue majina waweze kuweka pingamizi, karatasi zikachanganyana hivi. Huu ni mtupu. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya pingamizi kwa sababu ziliwekwa kimkakati zile karatasi. Kwa hiyo uhakiki wa daftari la wakazi haukuweza kufanyika nchi nzima. Uongo ndugu zangu? Sasa vitu vyote vinaonekana obvious, watu wa CCM wanaangalia wao kwa macho, sijui macho ya wapi. Sasa ndugu zangu, Mimi naomba niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. BAKWATA walitoa tamko, KKKT wametoa tamko, TEC wamesimama sana, CCT wamesimama sana kukemea mambo haya. Tunaiambia serikali inaweza kuendelea kupuuza kelele za watu. Kuna taasisi mbalimbali za kitaaluma, mashirika yasiyo ya kiserikali yamezungumza mambo mengi, kwa sababu uchafuzi huu umefanyika so obvious, kila mtu anaona. Nimalizie ndugu zangu kwa kuambia kwamba wanachadema wenzangu, naomba msikate tamaa. Hii kazi ni safari, sio hatua mbili. Hii kazi ni shughuli. Hao wenzetu wanafanya yote haya kwa sababu wana hofu na sisi. Hawa ni watu waoga sana, hawa ni mijamaa mioga kweli, wanaogopa sanduku la kura. Hakuna maelezo mengine yoyote unayoweza kuchukua zaidi ya kusema hawa watu ni coward, ni waoga hawa ambao wanaogopa kuingia kwenye sanduku la kura. Tukutane kwa debe, hawataki kukutana kwa debe.
Hawatoboi.
Peoples. Peoples. Ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni. Ujumbe wetu kwa siku ya leo ulikuwa ndio huo. Mengine yameshazungumzwa na yataendelea kuzungumzwa. Sisi kama chama, viongozi wetu watatawanyika maeneo mbalimbali kusaidiana katika shughuli za kampeni, japo ni za muda mfupi. Wanachama wetu katika viongozi wetu wanaogombea katika maeneo mbalimbali, tumewaambia kila eneo litengeneze ilani yake mahalia, kwa sababu uchaguzi huu, shida kama nilivyosema ya Masasi, kijiji cha Masasi haiwezi kafanana na kijiji cha Handeni kule Tanga. Kila eneo lina mambo yake mahususi. Kwa hiyo wale wagombea wetu wana maelekezo kwamba waandae ilani zao ambazo zina resonate au zinaendana na matatizo ya mahali mahalia. Taifa tunatengeneza ilani kuu wakati wa chaguzi kuu. Nimalizia hapo nikialika Mheshimiwa Mrema, kama kuna maswali basi tutayapokea, alafu tutafunga shughuli yetu. Asanteni sana.